Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Vanny Boy, yani Rayvanny. Bwana Rayvanny bwana amefanya issue ambayo inaonekana kabisa kwamba ni wazi dhahiri shahiri kwamba kwa namna moja au nyingine watu wengi sana wameanza kunote kama vile Rayvanny ameamua amtumie Paula kwa ajili ya kupata kiki au stunt. Hii ni kutokana na kwamba mnamo siku kadhaa zilizopita Rayvanny aliposti picha ya Paula. Umeona bwana katika Insta story yake. Sasa watu wakaanza ili mradi tu kwa sababu tuna watu wengi sana wameshafahamu kwamba juzi tu hapa Rayvanny alienda mpaka Mbeya, na alienda huko Mbeya kwa ajili tu ya alimpeleka mpenzi wake ambaye ni Faima. Inasemekana kwamba Rayvanny na Faima wako pamoja na Faima ana ujauzito mwingine tena. Umeona bwana? Sasa ujauzito huo inasemekana kwamba ni wa Rayvanny, na Rayvanny na Paula inasemekana kwamba ilikuwa ni kiki tu, hawakuwa na mahusiano yale yani serious kwa namna yoyote ile. Sasa kutokana na hayo bwana ni kwamba Rayvanny bwana akaposti picha ya Paula kupitia Insta story yake, ambapo kiukweli kuna page nyingi sana ziliposti kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilitrend, ukizingatia kwamba tunafahamu kwamba wawili hao walikuwa wameachana na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa hili swala ni kwamba kwa upande wa pili huku sasa kwa mke wake Rayvanny ambaye amezaa naye, na yeye pia akaposti zawadi ambazo alipewa kwa siku ya Valentine, akasema kwamba nyie hivi sikupostije, haya my Valentine ilikuwa hivyo bwana, ameandika hivyo. Na hii Faima aliposti siku kadhaa baada ya Valentine yenyewe kupita. Bwana anadai kwamba alisahau kwamba ni kwamba Faima anadai kwamba alisahau kuposti, lakini Valentine yake mambo yalikuwa kama hivyo. Hiyo ni kutokana na kuona kwamba Rayvanny huko ameposti picha ya Paula. Umeona bwana? So watu wengi sana wameona kabisa kwamba hapa bwana kuna kamchezo kanafanyika. Rayvanny ni kama vile anaonyesha kama vile yuko katika mahusiano na Paula kwa ajili tu ya kuboost, yani kama stunt au kuboost career yake kwa namna moja au nyingine. Sasa swala la Rayvanny kumposti Paula bwana, comment watu waliposti walikuwa na maoni yao. Kwa mfano kuna mtu anasema bwana, kiukweli dadi kamkumbuka mtoto wa mwaka 2000 mule mule. Rayvanny alishtuka usingizini, kumbe ni saa 9 usiku, kaposti picha ya Paula kwenye Insta story yake na Snapchat yake. Mimi nawaambiaga Mnyakyusa hana ujanja kwa Paula. Umeona? Haya, hiyo ni page moja ameandika hivyo, lakini kuna page nyingine hapa anasema kwamba bwana Rayvanny ni kwamba ameamua kuposti picha ya Paula katika Insta story yake na kuweka makopa, kitu ambacho kimeibua maswali mengi sana kwa mashabiki. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli kuna muda wanasema kwamba kuna muda wanawake ni chanzo cha wao wenyewe kudharaulika. Mtu unaona kabisa mwanamke mwenzio anavyotendwa na kulizwa kutwa, kisha na wewe pia unaingia hapo hapo na kuumia zaidi, kukubali kutumika katika kiki za kijinga na zisizofunga milango na zinazofunga milango ya baraka zao. Kujiweka chipu, kujiona wao bila msaada wa mwanaume hawawezi kufanya lolote. Hii ndio sababu ya wanaume kuwadharau na kuwaacha na kisha kuwarudia kila wajisikiapo na kisha kuwaacha tena, kuwazalisha na kuwaacha na kisha kuwarudia kwa kuwazalisha tena. Kwa hii hali wanawake wataendelea kuchukuliwa kama chombo cha starehe endapo hawatojitambua. So hii ni page ya mwanadada ameposti hivyo kuhusiana na wadada wenzie, lakini pia vile vile kuna mtu hapa amesema kwamba hey, bwana mbona ghafla sana Rayvanny ameposti picha ya Paula huku ikiwa ni ghafla tu, Faima katoka kuonyesha mimba yake, yani ni ghafla mno, mji unaenda mbio. Okay, kwa mtu amesema kwamba Rayvanny bado anateswa na Paula na penzi la Paula. Hii imejidhihirisha baada ya Rayvanny kuposti picha ya Paula katika Insta story yake na kuweka alama ya makopa. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo kuhusiana na hiyo issue ya Rayvanny kuposti picha ya Paula katika ukurasa wake wa Instagram. Watu wengi sana wameona kama vile hapa kuna ni kiki tu za hapa na pale, yani hapa hakuna jambo lolote lile ambalo liko serious. Ni kwamba Rayvanny amepost hivyo makusudi tu ili mradi tu awachanganye watu aweze kuzungumziwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini Tukirudi sasa kwa upande wa Faima, Faima na yeye bwana kuna jambo ambalo amelifanya kama nilivyokuambia ni kwamba baada ya kuona mpenzi wake Rayvanny amemposti Paula, na yeye pia akaposti maua na mahela na nini na vitu vingine kama hivyo, akidai kwamba siku ya tarehe 14 yeye pia alipewa zawadi na mtu ambaye anampenda. Unaona bwana, hiyo ni kama vile tit for tat, yani amejibu mashambulizi kutoka kwa Rayvanny. So mambo yalikuwa ni mengi, lakini mpaka hivi sasa ni kwamba inasemekana kwamba Faima bwana ana ujauzito na hakuna mahusiano na Paula ila tu ni kiki kutoka kwa Rayvanny, lakini Faima ana ujauzito na hata hivi karibuni tu ametoka kupiga picha. Kuna picha nyingi sana zimeanza kusambaa mitandaoni zikimuonyesha Faima akiwa yuko Photo studio kwa ajili ya kwenda kupiga picha. Watu wanasema kwamba bwana, mkitazama vizuri kuna video hapa zimevuja. Kuna mtu hapa amepost akaandika kwamba angalieni tumbo la Faima. Ukitazama vizuri huyu ni ujauzito moja kwa moja na wala sio kitambi. Umeona bwana eh? So ni kwamba watu wameshasanuka kwamba Faima bwana ana ujauzito, lakini bado hatujajua kwamba exactly ni ujauzito wa nani, lakini kuna asilimia nyingi sana inaonekana kabisa kwamba ujauzito huu utakuwa ni wa Rayvanny, kwa sababu wiki kama mbili hivi au tatu zilizopita ni kwamba Rayvanny alionekana akiwa yuko mjini Mbeya, ambapo ndio mkoani kwao, alikuwa pia yuko na Faima, ambapo Faima hapo ndipo kwa mara ya kwanza kabisa Watanzania wakawa wamesha note au wameshajua kwamba ana ujauzito wa Rayvanny. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So congratulations kwake bwana akapata, yuko mbioni. Yuko mbioni Faima kupata mtoto mwingine wa pili. Sasa maoni ya wadau. Wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue ya kwamba Faima huko ana ujauzito, Rayvanny huko anamposti Paula na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, huo ndo ukweli na ukweli unauma. Kuna mtu anasema kwamba bwana, ila kweli kumekucha, this is true, hii ni kiki. Okay, kuna mtu mwingine anasema wabongo sasa wanawake walipewa hela kama zawadi, wana tuigizia tu, ameandika hivyo. So ni kwamba comment zipo kadhaa kuhusiana na hii issue ya Rayvanny pamoja na bibie Paula na pia vile vile pamoja na Faima ambaye ndiye mpenzi wake. Na pia vile vile kama unakumbuka vizuri nilishawahi kusema kabisa kwamba kuna uwezekano kwamba tokea way back, yani all along, ni kwamba Rayvanny hayuko kabisa au hayupo na hajawahi kuwa na mahusiano na Paula. Bwana, kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Faima pia tokea achane na Rayvanny hajawahi kusema kwamba ana mwanaume mwingine au yuko kwenye mahusiano au ana plani gani kuhusiana na mambo ya mahusiano yake. So inawezekana kwamba hii yote ilikuwa tu ni jinsi au strategy. Hii inawezekana ilikuwa ni strategy kwa ajili tu ya kufanya business ya mziki, yani ni kwenye upande wa kiki zaidi kwa ajili ya kuboost career yake mwenyewe Rayvanny. Na hiyo inawezekana ikawa ndio sababu kubwa sana ambayo imemfanya hata kuposti picha ya Paula katika Insta story yake, kuzingatia kwamba wawili hao wameachana na sidhani kama wameachana kwa heri, kwa sababu mara tu baada ya hawa kuachana ni kwamba Paula akaanza kujirekodi video akiwa anacheza nyimbo za Harmonize. At that time tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba Paula na Harmonize ilikuwa hivi kutokana na incident ambayo ilitokea hapo awali, na yeye mwenyewe mpaka mambo ya kukimbizana kimbizana polisi na vitu vingine kibao. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.